Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Tukitoka hapo wacha tubonge juu ya huu madha anaitwa Gereshe ama ni Gereshe?
Girichi.
Girishe. But hiyo jina iko
Mm.
Zi
na
Mm.
wewe ulisema Girishe, alafu kuna best yetu anaitwa Kongo.
hiyo dialect
Mm.
Kongo iko masai za Australia, wasema ni Gereshe.
huko ni kwao. But Kisapere ya hizo sides, Kirinyaga, Kirugoya ni so different that siwezi understand.
Wasema Kirinyaga ni kwao. So huu madha
So pronunciation yangu inaweza differ from Congos.
Mm. Mm.
Yeah.
so huu madha si unajua alikuwa anatry kurun for governor wa Kirinyaga.
Mm.
Yeah.
Alafu at some point ile time zile fake news zilianza kuspread, because na spread zikisema ameshinda, alafu eventually ikaenda pajashinda.
Mm-hmm. Mm. Mm.
But sasa kuna raya zimeamua kumdai do, alafu yeye akaambia hizi raya ni aje
Mm.
Mm.
jo, mimi nilikuwa najua nashinda hii kitu but sikuishinda.
Mm.
So since sikuishinda, mtu yote niko na deni yake, kuna place inaitangwa Kajitombe, enda tu ngoje huko. Kwa sababu ya mimi sikushinda, so sikuo kitu yote.
Ah.
Uli invest kwa campaign yangu, we failed.
Ah.
We failed.
We failed, not I failed.
Mm.
Sisi wote.
So we enda tu ujipange.
Ah. Mm.
Alafu na feel ni kama lakini ni uchungu kwa wase.
Ni uchungu, ni
Cause ile time
Mchungu.
uchungu, ni uchungu sana.
news ili come up ikasema ameshinda.
Ah.
Wewe try kumagine kwa umeinvest kwake.
Kuna raya mob manze jo mpaka ma WhatsApp huko.
Mm.
Greche, Greche, Greche. Ah, Greche, si unakumbuka Greche? And then sasa tena ukuje tena usikie na kiraya tena. Huyu madha mwingine ameshinda.
Kwanza juu kwanza news ukienda Twitter unapata uko pale trending number 1,
Jo.
Ah.
Yes.
alafu commanding lead.
Ah. Nakumbuka alikuwa ameongoza and then ikakuwa tena ameshinda.
Sin alafu nakumbuka kitu inanibambaga na story yake
Eh? Ah.
Mm.
ni vile ile time alikuwa anaongoza vile aka kamadha kanaitwa nani Waiguru kalitokea.
Mm.
From Bungu.
Mm.
Yeah.
Kako zile za ati oh.
Yeah.
Ati kametokea na zile zake za ati they are rigging their votes, ballots, ballot boxes being brought from the back door.
Eh.
Yeah.
Mm.
Alafu kamjibu, the only back door we know is the one you used to transport NYS money.
Mm. Mm. Mm.
Kamejichocha na alafu eventually jo kametandikwa jo.
Ametandika.
Hiyo ni inaitangwa humble pie.
Eh.
Yeah.
Umekula ka humble pie.
Eh.
But still I try kuimagine, unajua ile time when you are a winner watu kula mbarasa mbaya. Unajua hiyo?
Mm.
Mm.
Yeah.
So niko sure kuna ile time walikuwa nafikiria nashinda. Niko sure kuna watu walikuwa wameinvest kwake walimpigia kumsifu mbaya.
Mm.
Walimpigia jo macalls hapo, macalls kama thao, unajua keraya.
Mm.
And then saa ubaya ni ukuwa unampigia and then tena uone tena kwa TV tena ameshindwa na keraya.
Siku zenye ile time unampigia za kuona unamtolea zile za I always believed in you.
Hiyo.
I knew.
Yes. Eh?
Unamtolea zile za even when I was risking this money,
Eh.
Mm.
even if I lost, I would not have felt anything. So I was like, hey, thank you Jesus, you are not losing. Alafu eventually ametandikwa, unampigia kwa umejam jo.
Eh. Mm.
Anakukumbusha ile conversation, ulisema nini?
Eh. Ah.
Ulisema even if I lost.
Even if I lost. Eh?
Yeah, jo.
Eh.
Lakini inakuonyesha jo kuwa na deni za watu.
Ah, kuwa na deni hakuna kitu mbaya kaa deni. Juu unajua bado hapa hivi nje kuna raya juu waga zinachukua deni zibet jo you guy.
Yeah. Yeah.
Unapata jo na kuomba do nipeane. Na ni ile kiraya nimejiamini.
Yeah.
Eh.
Maniu manze jo naamini Maniu. Unajua kuna raya maana liswafuta. Anakwambia ndakurudishia ikiwa na do juu kiraya.
Hakuna vile mani za Japan na Brentford.
Ai Brentford nini unapatia kiraya thao. And then sasa after game jo kiraya.
Hata si after game, first half ni 4-0 Brentford.
Sam ni 4-0.
Yeah.
Unapiga simu jo kiraya, mwambia uliona hiyo lineup wewe kaitie Ten Hag huko hivyo.
Yeah.
Cristiano hakucheza. Mimi nilikuwa nimebank on Cristiano. Namwambia do yangu itakuwaje? Mimi nimekwambia kaitishe huko UK jo kiraya. Jo.
Lakini deni waga ni serious. I think ni Ian alikuwa anatuambiaga deni zafanya usi update status.
Then ina affect lifestyle yako bana.
Yeah.
Mm.
Juu okay, first of all ukiomba do umejinyenyekea ni you at your rock bottom, as in rock
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
bottom iko juu yako.
Mm.
Yeah, yeah.
So inani na swallow pride yoyote, naambia msee ni aje, fanya hivi
Yeah.
Mm.
Nijenge.
nijenge, alafu nitakuona ni juu before kitu poa ukitaka kupewa do lazima upeane
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Expected date.
Yes.
Kama hujaiattach.
Yes, ile utarudisha. Ile utarudisha.
Kama hujaiattach au umeinje.
Eh. Eh, eh. Eh.
So unapeana shwari.
Eh.
Mm.
Eh.
Eh.
Yeah.
Hiyo siku kuna happen kuwa na event ulikuwa invited.
Mm.
Ni ya bure but lakini si umedress tu.
Mm.
Lazima udress to impress.
Eh.
Eh, kuna dress code.
Eh.
Kuna dress code.
Eh, ile siku nafaa kulipa deni.
Uh-huh. Eh.
Na saa hiyo hauna do ya kulipa ule msee.
Eh.
Hauna
Eh. Eh.
umeambiwa like sasa hiyo ndio unapatanga msee mwenye alikuwa kusota anasema, hata niliona hiyo do ni kidogo, nikaona nimeipush to next month kuja ikiwa kitu sawa.
Eh. Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Si ni poa?
Eh. Eh.
Siko si buda si poa.
Eh. Eh.
Nataka kuswallow pride.
But hutaki kuchoma picha umwambie,
Eh.
Eh.
tena hutaki kuexpose ya nini vile uko
Mm.
Vulnerability.
Eh.
vulnerability.
Eh.
So unamwambia, it's okay, it's okay, it's okay.
Mm.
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 Hakuna shida.
Eh.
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 So hiyo call ya ira ya ingine uko like tu tu
Mm. Mm.
Yeah.
tu inaingia.
Mm.
And you have a party to go to.
Na ulikuwa usha update status bana.
Eh.
Yeah.
So unatafuta raia za kublock.
Eh.
Zimu update status ni gani?
Eh.
#softlife.
Eh, so.
Najuaga hizo.
Uko like umse, you cannot get
Eh. Eh.
in the way of my views.
Eh. Alafu upate ni zile raya zenye waga zina comment.
Eh. Honda ka nasikia
Hizo raia unazitan zinakuwa those who are of contrary opinion.
Eh. Mm. Mm.
In alphabetical order.
Block chapter.
Kwanza una go through list. Uko like umse ako related na umse,
Eh.
Mm.
Mm.
na umse anaweza ambia umse na nini, so nyi watano.
Eh. Chapa watu block chap chap.
Ah, lakini
Juu huwezi understand.
eh.
Eh.
Huwezi understand. Hey, madeni.
Ah,
It's a sickness bana.
Eh, then you can stress.
madeni unajua zinafanyaga mpaka hauna raha jo.
Yeah, yeah.
Inaweza kuwa hata labda umeenda tu coast kiraya, unataka kuupdate, unajua salty water jo you guy.
Mm.
Unajua unaweka salty water jo, unapata message tatu WhatsApp.
Yeah.
Oh, unashindwa oh tena. Juu unajua raya inajua tu hiyo oh, utajua nini
Haujambo?
No.
na
Hakuna complaints ni oh.
hakuna complaints.
Eh.
Sasa nini kama uko na deni ya msee, Na unapenda kufloss, make sure pale Instagram caption imecapture hiyo deni.
Mm. Eh, eh. Mm. Mm. Eh.
With friends au umetag mtu kama mwafu, thank you for the treat.
Although life is hard.
Alafu mi mwenyewe niko na deni ya raia fulani. Eh, unaniletea shida jo, unacheza ni.
Na kutag na kuangushia noma. BFF hapo you guy.
Sikia hizo my best friends forever.
Best friends forever you guy. Jota nguo ya kiraya tu.
Eh. Mm, mm.
Unajua kitu moja fani na mtandao ni ati raya hujua nguo zako jo you guys, especially raya zenye uko na deni.
Mm. Akiwa anamwongeza tisho.
Jo. And then bado utaka kucomment.
Mm.
Badala ya kupigia kwambia, mwafu ni aje jo ile do yangu.
Mm.
Umepiga jo tisho mbichi.
Mm.
Imecomment hapo, hii ulipewa nini? Hapo graya cheza chini. Ati hapana, tumalizane Insta.
Play down.
Unakunywa mamanzi hapa hivi. You guy, jo. Baka I think baka kwa mtandao ni kublokiana. Si WhatsApp pekee yake.
Mimi nishai kuna msee mwenye best yako anaanza
Yeah, jo. Mm. Yeah.
online shop, eh?
Yeah.
Sana sana zinakuanga za makladi.
Yeah, yeah.
So msee anakuambia hapana, chukua hii kitu.
Mm, mm.
Chukua nini, chukua hii trao.
Yeah.
We, chukua.
Mm.
Naambia sawa.
Yeah.
Mwisho wa mwezi nitakusort.
Yeah. Oh.
Sasa uko na ushachukua kaki mbili.
Mm.
So ika happen niko kuna best yangu alikuanga nini? Na wedding. Na nilikuanga grooms guy.
Yeah, yeah. Yeah.
Hey. Si lazima hapo ni kuanikwa.
Ukaishia. Mm, mm. Yeah.
Sasa yuko in full suit na nini.
Mm.
Anaona tu uko looking sharp.
Looking sharp. Yeah.
Looking groomed.
Yeah.
Sana juu anaona uko peke yako.
Mm.
Juu ya za kwanza si unazi-upload kitu uko peke yako na nini.
Yeah.
Hey, hey. Iliambiwa hata siku hashtag anything.
Hashtag soft life. Eh. Eh. Yako nataka shida.
Nilieka tu, siko nataka protest.
Hashtag no hashtag. Eh. Eh.
Kuweka tu hivi.
Mm.
After like 2 days, ninaona it is not fair.
Mm.
Eh.
Eh.
Maisha yako inaendelea na yangu inakwama.
Mm.
Maisha hii dude iko imekuwa maji ya doo ngapi? Ni thao ngapi? Thao mbili.
Punch, bro.
Oh shit. His life is at a standstill.
Punch.
Eh.
Niko like, uli ni force nichukue hizi vitu.
Eh. Mm.
Alafu najua uwezi zusha ni punch pekee. Kwanza nakuuliza kama ni kidogo si basi nilipe je.
Eh. Eh. Eh, si basi unilipe jo. Alafu bado kuna ile comment siku hizi kiraya, ile kila mtu anajua ni ya deni.
Eh. Mm. Eh.
Eh, ile umepiga suti vile amesema vizuri, picha ukiwa solo, raya amecomment hapo chini, hata mtu hawezi jua uko na deni.
Eh.
Eh. Alafu jo hiyo ndio comment ya kwanza hiyo kiraya.
Eh.
Unajua kuna ile comment inakujaga juu. Juu hata hizi ma media, ma social media zinajua tu raya iko na deni.
Eh.
Hiyo comment inawekwa tu juu.
Hata Zuckerberg anajua
Eh, unajaribu ku hide comment ina
Inakaa.
most relevant.
Hiyo ndio ya kwanza.
Zile kwa kati most relevant.
Most relevant.
Inarushwa hapo juu je.
yeah, juu jo.
Yenyewe jo, lakini this life jo.
Ai, ai. Hmm?
Alafu sasa shida siku hizi ni vile kuna so many ways za kuchukua deni, especially juu ya simu.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, so kuna hizi mpaka nasikiaga msodungiwa jo. Azinraeni za kuweka nikaa garanta ama zi hata ikuagi hivyo.
Eh.
I think inakuaga like that's why inawakigi na Android. Nachiki vile ma iPhone and vitu kama hizo jo. Mimi nilikuwaga mtu wa iPhone kitambo jo. Siku hizi mimi ni Android damu lakini.
Mm. Mm.
So kuna vile ukipatiana simu yako number and what uinstall your app, wanaweza ona contacts zako.
Mm. Mhm.
So wanadungia tu wase.
Mhm.
Nasikia hataki kujua.
Mm.
Yeah, Ian, si unaka Android, si wote tunaka Android.
Seti watakai wewe
Mm.
Hii Android yangu.
ujai kuwa recipient.
Ai, wanacheki jo, huyu msobo ngaga na Rapture sana na Ian.
Mm.
Ai, na Zack. Ah, wanaanza kuharasiwa. Unajua kuna Zack anakuwaga team iPhone. So hata hizi install your app, lakini sisi buda jo utashangaa.
Ah. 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 Eh, mi unajua nishaipigiwa.
Eh.
Nishaipigiwa na dem fulani jo.
Mm.
Eh, alini harass jo.
Mm.
Eh, akaniambia kuna raya fulani. Kwanza unajua mahali nilikuwa nimefanya blunder, niliweka namba Facebook jo you guy.
Mm. Yeah, yeah.
After 2 days raya za Facebook jo zimeniweka jo guarantor.
Mm. Yeah.
He's employed jo you guy.
Yeah.
Eh, nilipigiwa na madem jo kiraya.
Mm.
Eh, habari unajua Steven? Eh, nashindwa Steven tena ni nani kiraya?
Mm. Yeah.
Eh, yako na deni ya 1500 alisema wewe unaweza mlipia.
Mm.
You guy jo nilikuwa nazikata jo. Nikikata tena inapigwa.
Eh.
Eh, wewe unacheza na madeni, nashindwa sasa nachezaje na madeni na sijachukua deni kiraya.
Eh. Eh.
So,
Maisha yangu peke yangu inanipeleka mbio, nipeleke pole pole.
maisha yangu nanipeleka teke, unaniambia mambo ya madeni jo kiraya.
Yeah.
Mi kuna best yangu
Mm.
Mm.
alichukuaga hiyo loan nini, akaona 380.
Eh. Eh.
Acha kwanza ni buy supper,
Mm.
Mm.
the deadline ni kesho.
Mm.
Unajua ukikaa like hizi loan zingine like za bank
Eh, eh.
wanakaga like 2 weeks nianze kukushtua,
Mm. Mm.
Mm.
bro ni aje.
Mm.
Eh.
Kaona 380 kesho juu saa hii sina, niko na hiyo do, but sasa kutoka usiku kwenda M-Pesa nini,
Mm. Nitalipa. Eh, eh. Eh.
kaona kesho asubuhi nitamalizana asi.
Mm.
Alipigiwa simu na father in law akiwa majuu.
Mm. Eh, oh. Father in law amedungiwa akiwa majuu.
Walingoja tu midnight.
Eh.
Wakaangalia ni wapi kunaweza kuwa mchana this world.
Mm.
Eh. Hiraena adungiwa ikiwa New York.
Eh, eh,
Hello? Anaambia, do you know, unajua nani?
eh, eh,
Yeah.
Yeah.
Yaani wako na doa ya kupiga majuu jo.
eh, eh, eh.
Ama mpige na WhatsApp at least.
Nini ili happen nini?
Mm.
Kwanza ilikuwa text.
Eh.
Ilikuwa text. Please tell.
Mm.
Kwanza inakuanga hapo. Please tell.
Mm.
Si hi sir morning
Mm.
Mm, mm, mm.
sijui nani. Please tell.
Mm.
Majina zako zote.
Mm.
To honor.
Alipe deni.
To honor.
Mm. To honor the dead.
Sasa unajua sasa father in law.
Mm.
Eh, anashinda mtu yeye
Father in law.
Eh,
anachomaje.
Father in law hataki kujua ati, ulichukua,
Yes.
eh.
Unavuaje mtoi wa mtu suruali na huwezi lipa 380?
Mm.
Ashinda sasa yuko 100% sure jo hata kondiko huwezi nunua.
Eh, eh,
Hapo jo kaiko majuu.
Jamaa alijitetea na hacking, but
eh.
Kaiko majuu.
Mm.
alijitetea na hacking.
Mm.
Yeah, Ian. Ka ubuda iko majuu.
Alafu apate hii call, alafu deni ni 380.
Mm. Mm.
Na saa hiyo ingia kwa CVS pharmacy.
Mm. Ah.
Aende acheki bei ya kondiko na ni $10.
Mm. Eh.
Iko like, ay, ay, ay.
Yeah.
What has my daughter gotten into? Amani, what has my daughter let to get into? Get into her. Iko nini hicho?
Eh.
Yenyewe jo watu wanakapitia hapa hivi.
Lakini father in law naye ni kuchoma jo, you guy jo.
Mi anti yangu ashaidungiwa.
Hiyo ni
Wanaweza kuchomea.
Mm.
Mi naingia home napata kuna discussion mob.
Mm.
Sijui nini siku hizi kuna online scamming. Kwa like ni nini? Si ni anti yako.
Mm.
Ati anapigiwa simu kuna deni uko nayo. Mi nikasema hata kuna
Mm. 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 Mm.
niko like shit.
Ukaidi na ka Yesu. Ilikuwa ni ka Petero.
Niko like Nilikuwa topic of discussion.
Ah, wewe unaruka, eh?
Rapture.
Anti yangu
Nasikia hiyo Israeli
Eh?
amepiga simu.
deny ka Petero mara
Si
Eh, kipeta.
tatu.
unaona vile unawasavingi yani with honor yani anti nani.
Aha. Mm.
Alafu naenda pale uncle nani.
Eh.
Ai, siku hizi hakuna mtu nimesave.
Ah.
Uncle ama sijui nani.
Mhm.
Ai, majina zao.
Ah. Ah.
Sasa napiga simu home nini. Imagine mtoto mdogo hivyo anasema ati amechukua pesa wapi?
Eh.
Sasa hiyo
Sasa akajua.
Eh. Ah, eh.
wewe sasa hiyo uko like the kid might be small that the nuts are big.
Hizo raia zinaga heshima tu.
Out here taking debts, eh?
Eh, eh, wazee hizo raia za uchoma mbaya
Hey.
Yeah, jo.
jo.
Tukitoka hapo jo, acha tuende maside za UG jo. So UG kuna a Uganda prophet ule amekuwa accused of caning worshippers na saizi amekuwa detained. Pastor mwenyewe anajiita Pastor Kintu.
Kintu.
Imenikumbusha hapa Kenya kulikuwa na DJ fulani anaitwa DJ Kintu. Tule meet naye nani?
Zi.
Kwa DJ fulani anaitwa DJ Kintu, najua. I think yeye alikuwa involved na I think ni Mambo Mseto ikianza ama show ya kwanza ya Mangoma Citizen.
Eh, namezea. Yeah. Mm.
Ilikuwa tu Mambo Mseto.
Mm.
Okay, siko sure but
Mm.
Mambo mseto.
wacha to go back to Pastor Kintu. So Pastor Kintu apparently yeye utandikaga ma church members.
Yeah.
Najua. Alafu sasa unajua mimi si mse wa church ni
Oh, unajua ulikuwa umesema caning, but niko like. Ya sasa ukisema pasta na madem so na caning.
hiyo tandika. Yeah. Hiyo nini?
Okay.
Hiyo tandika ama pia tunaweza tumia jina Cain.
Eh, eh, eh.
Yeah, unajua Cain and Abel, Cain lakini haui.
Mm. Eh.
But still. But sasa hiyo tandika si kondoo, anatandikaga other church members.
Yeah. Aha. Mm.
Alafu the whole idea anasema ni kuonyesha kile Yesu alipitia.
Okay.
Mhm.
Unajua Yesu alipitia kichapo.
Mm.
Alipokuwa amebeba ule msalaba akipelekwa wapi? Ile place kunaitwa nini?
Calvary, you got.
Calvary.
Calvary and then akasaidiwa
Yeah.
Ilikuwa Golgotha ama?
kubeba. Mm.
Yeah, iko Golgotha.
Ilikuwa Golgotha.
Mm. Ni Golgotha?
Yes.
Oh, mbele juu.
Sasa shida yenu vile mnasema hiyo vile mliharibu jina.
Ya
Yeah.
Oh, ah.
Nika Gol. Ina sound sikiza. Ina sound ka Kijaka. Ja Kijaka
Golgotha.
Eh, eh, eh.
Gol Ngodha inamaanisha kitu.
Mm. Mm. Oh, eh, eh, eh.
Gol Ngodha ni toa ngodha. So hii story mnasema jo Yesu alikuwa anatandikwa place inaitwa Golgotha.
Lakini maybe inspiration hivyo juu hizo raia zikiwa crucified
Eh,
Yeah.
eh.
Hiyo tribe sikumbuki ni gani.
Yeah.
Si walikuwa na stripiwa na bakishwa tu
Yeah.
Ah.
karegalia tu
Ah.
Yeah, so unasema
ka crucifix.
Mm.
Hata crucifix zinakanga tu.
so
Hawa sasa ni Golgotha.
nimekubaliana mimi like Jesus was a feaster of men.
Eh?
Eh? Okay, wacha to go back to Kintu jo.
Eh. Eh.
So Kintu amekuwa akitandika raya mpaka ikafika level anashikwa.
Mm. Mm.
So nashindwa hizi church nyi huenda nini inaendelea jo Rapture?
Ah. Eh, ah, yetu hatujawahi chapwa keraya.
Yeah? Yeah.
Eh, yetu hatujawahi chapwa keraya. Unajua vita ile Yesu alichapwa ilikuwa ni si akisema jo anakupiga kaa Yesu jo.
Mm.
Eh. Because kuna raya ilijaribu kujitolea.
Yeah.
Hiyo time ya Yesu ichapwe kwa niaba ya Yesu jo, ilikuwa inaitwa Simeon.
Mm.
You guy.
Eh. Eh.
Ilirudishia Yesu msalaba. Jo, sijui kama ushaikuona hiyo story. Ilikuja kiraya.
Simon of Cyrene.
Eh.
Eh, Simon of Cyrene.
Ni Simo, Simo.
Yeah.
Mnamuuliza nini? Ikakuja kira.
Eh. Yeah, the feast of man. Eh.
Eh, ikasema, "Ai, wekelea hiyo msalaba mnichape." Ilirudishia Yesu msalaba kiraya.
Kila mtu na msalaba wake.
Kila mtu
Eh.
Enyewe ina make sense.
I
Na kila mtu atauchukua
hata Ni Simon alitoanga hiyo ngoma.
mzigo wake mwenyewe.
Alafu hiyo raya, hiyo ni story by the way iko kwa Bible.
Mm.
Hiyo raya ilipigwa na ubaya mbaya. Juu wale masoja walikuwa, oh, unaona si ni wajinga. Hao watu wengine wote wamekataa kupigwa, wewe ndio umejitolea. Si ilichapwa kiraya. Ilichapwa.
Ile design ya kitambo ilikuwa gani GSU, FFU,
Mm.
Mm.
fanya fujo uone.
Fanya fujo uone.
Fanya fujo.
Amani pia inaweza kuwa ni LUU, leta ujinga uone.
Leta jinga.
Na set ya moja hapo unaachia Yesu.
Mm.
So hu pastor mnachukua nini juu story? Acha tuanze na Ian, because Ian ni kakwaya member.
Mm.
So tuambie jo. Wewe uinteract na pastor wako kwanza?
I mean interact yeah, of course tuko close.
Oh, okay. Okay. Yeah, oh, okay.
Yeah.
Okay. That makes sense.
Mm. Mm.
Yuko ama si pastor ufanya hivi? Ah, si pastor.
Eh?
Mimi nafikiri
Au ni
You guys,
kwaya master.
conductor.
you guys cheza chini. Wacha kuchoma hiyo you guys. Yo. Kuna
Aja Ian amesema ako close, lazima sana nijue how close is this closeness, eh?
eh? Eh. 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 Huyu ni conductor wa hii kiraya.
Eh.
Mm.
Kina Ian wagapo wana discuss judges book whatever.
Mm.
Sawa. So historia ya kutandikwa, nyu tandiko hiyo chache yenye mazi.
No, zi.
Uko sure?
Si hatutandikangwi. Maybe of course unajua in parables.
Yes.
Sasa examples ikipeana unaona meguzwa kidogo.
Mm.
Hiyo.
Mm.
Huyo si ni baba nani huyo?
Wanaongea juu yangu.
But in Kenya nishaicheki wase wakivunjwa.
Eh.
But wanavunjangwa because of not sticking to the script.
Oh. Oh, okay.
Juu maybe hizi church za nini sana sana zenye zina televisiki their sermons zinakuanga na a lot of theatrics. Na it's a show juu unataka ku get viewers.
Mm. Mm.
Yeah, ni church yako iko popular.
Oh.
But sasa there are some things they act.
Mm. Mm.
Unakaa hapo, unacoachiwa on what to do.
Mm. Mm.
Nikikuguza hivi once udunde.
Uanguke.
Mm.
Mm. Mm.
Sijui ushaicheki kuna raya ilivunjwa na Pastor Ng'ang'a.
Mm.
Yeah, ilikataa kuanguka.
Sa for you kurudishwa back to the script, bado kwa line
Mm.
Mm.
zako.
Mm.
Ongeza tu mabare.
Yeah, anguka. Anguka je.
Mabare makahasho.
What?
Umesahau kuanguka.
Umesahau kuanguka je. Unachoma. Sasa hiyo kuna watu walikuja hapo wakijua huyu pastor akifanya hivi.
Eh. Mm. Mm.
Miracle jo zina happen.
Lakini kuna raya yangu yenye ilikuwa inafanyaga hizi macro.
Mm.
Yeah.
Unajua hizi kujitwist.
Mm.
Hapo ndo nilijuaga hizo ndo raya waga zinachukuliwa kwenda crusade jo.
Oh.
Eh. Juu ilikuwa inajitwist design nyingine alafu inaekelewa kwa wheelchair jo keraya.
Mm.
Yeah, oh.
Mpaka hii mguu iko huko nyuma. Nilizaliwa hivi mguu iko hapa nyuma keraya.
Yeah.
Alafu the more prayers zinakuja mguu inazidi kustretch. Kumbe ni raya ya gymnastics.
Aya.
Sikuwa najua je.
Viwete wanatembea. Ina nini jo?
Mm.
Ni raya za ghetto zile zinafanyaga. Si unajua kuna raya hujikunja kabisa body.
Yeah, jo. Yeah.
Mm.
Zinajikunja kabisa kama snake.
Kwanza hata hizo ndo tumika kwa horror movies.
Mm.
Mm.
Kwa hizi mahorror zile mtu nini si waganizo raya za
Eh. Hiyo raya ilikuwa inajikunja jo mpaka kichwa inakuja kwa haga jo. Ilikuwa inapata makrusade jo kila weekend.
Eh. Eh.
Hey, weekend niko Nakuru, alafu unajua ni raya ya kukunywa jo.
Eh.
Eh.
Mkiona kwa baa kwa TV akiwa hustle Nakuru. Vile anajitoa kwa wheelchair kiraya.
Eh.
Alafu maombi zinaingia, so naweza nikaelewa hiyo ya nini, hiyo yenye hiyo amesema, hiyo show.
Mm. Hiyo ya kwenini.
Inakuanga ni show.
Mm.
Mm.
But sasa hii ndio hii raya itandike church members mpaka ibidi imearestiwa.
Mm. Mm.
Mna feel nini ili happen? Like unaweza tandikaje na hasira mpaka usika ile ya Pastor Ng'ang'a iko hasira.
Ah. Mm.
Unajua ni ile kuguzwa guzwa.
Iko hasira. Although anaweza
Mm.
Mm.
Ustanganga anaweza chukua vitu personally.
Mm.
Yeah.
I'm trying to make money here you.
Ah.
Yeah, yenyewe. Messing up my business.
Ah, and then unajua pia si ati Sunday zote zinakuwaga ziko same.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna Sunday zile bad day, unajua sadaka haijatoka vizuri kiraya.
Mm. Vizuri.
Sasa unajua hasira iko juu.
Yeah.
Kama sadaka haijatoka vizuri and then umekataa kudunda, vibari lazima utapata.
Mm. Yeah, jo. 'Cause kapasta kana preach kakiangalia ile Ile nini inaitwa nini, ile basket
Eh. Ah. Mm.
Mm.
kuona kama imejaa. Kwa pia lazima kuwe rada.
Mm.
Kwa Kenya usipokuwa rada watu watakuibia je.
Mm. Mm.
Eh.
Ah.
So kuwe pastor pale la tufunge macho tuombe.
Mm. Mm. Ah, kunaga kufunga macho.
Una make sure, si nakwambia una make sure kila mtu amefunga macho.
Ah. Mm.
Wewe kazi yako ni kuangalia basket na ile raha iko na do.
You guy bado unafikiria basket ndio iko you guy.
Ah, basket walizichuja bana.
Inafaa uende kwa church jo.
Yeah.
Siku hizi ni bahasha jo kiraya.
Yeah.
Na zimehesabiwa.
Atibasha.
Oh. No.
Atibasha.
Zimehesabiwa. Mm.
Mm.
Siku hizi ni tray.
Mm.
Yeah. Mm.
Place tu kitray kinaekelewa tu hapo.
Mm.
Yeah.
As in unajua basket unaweza weka mkono tupu
Ah.
Yeah, yeah.
na wishi.
Mm.
Ah.
Unaweza fake kuna kitu unaweka, lakini in the open na kila mtu analeta pesa pale
Mm.
Yeah.
mbele.
Oh, oh.
Inawekwa hivyo kiraya.
Unaekelea hapo.
Ah,
Mm.
Yeah.
kiraya. Mm.
Lakini si ndo nakwambia sasa, kama mimi ni pastor, sifungi macho.
Mm.
Niko rada na kwanza ile raha ina collect.
Mm.
Hii anataki kujua ni wewe. Itakuwa nilikuwa naishi maisha ya dhambi. Tufunge macho tuombe.
Eh.
Eh? Watu wanashindwa kwa nini prayer haijaanza.
Eh.
Ni mimi naangalia hii niko zile za
Eh. Eh.
Hii Range Rover naidai buda.
Eh.
Sidhubutu kuleta tabia za kishetani hapa.
Eh, manze.
Lakini hizo stori za church za ndani ndani hivi za ocha ocha, juu kama ni hizo stori za Eugene na try kuimagine ka church ka interior sana sana, unajua pasi huko anakuanga ministry yake ni kuondoa mama serious huko.
Mm. Mm. Eh, eh. Mm, mm.
So mi nafikiri ilikuwa ni beef.
Eh.
Mm.
Mm.
Kulikuwa na person of interest.
Mm.
Ile kukatiana ndani ya church.
Mm.
Mm.
Kulikuwa na katag of war hivi.
Mm, mm.
Mm.
Kwa sababu kukatiana church jo.
Watu katiana nze. And then ndio ukuje upate, unajua mapasi ndio mafisi wakubwa. Because huwezi kuja kukatiana kwa chachi yangu, eh.
Wajakoya. Eh.
Hauwezi kuja kukatiana kwa chachi yangu na mimi niko hapo hivyo. Si mimi ndo nilifanyia udema kaokoka. Naweza kuuliza ni wewe ulimleta? Ai, wewe acha mchezo. Ni wewe ulimleta hapa?
So akivunja hizi
Mm.
Okay, yeah.
raya akivunja hizi raya na try kuzimame, as in you cannot walk back to this church.
Eh. Sikira eti. Mimi ndio nilifanya kokoke.
Eh.
So
Eh. Juu unajua eh.
kama ni dhambi, hizi dhambi zingine wewe pia ndio utafanya.
Eh. Eh.
Ataenda hizo dhambi, eh?
Eh, kama ni hizi dhambi zingine zote, kama atarudi kwa scene, ni mimi ndo namrudisha.
Yeah.
Isikuwe ati nilimtoa kwa crusade, nilipreach jo 2 hours crusade, akakuja akikimbia, oh, nataka Yesu, nikamleta kwa church, and then raya kaa wewe unakuja kutupa lugha.
Si wewe. Eh.
Because unajua nikiwa pale, unajua pasi akiwa pale, waga anamulika madem wale wako pale hivi kiraya, hata akibonga hata kama ni sexy talk, kuna ule mwenye ana target.
Mm. Eh. Mm. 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 Eh.
So kama huyo ndio ana target ya pastor, and then wewe umemuingiza box, kanisa kama hii ya UG, wewe ujua huna bahati.
Eh. Mm. Mm. Eh, eh.
Ikifika ni kupigwa, hao wengine kwanza wanapigwa tu ile kijuujuu.
Mm.
Sema wale wako na mashetani ndio tutamaliza nao.
Mashetani ya kujiekelea.
Eh.
Mashetani ya kujiekelea.
Eh.
And then unawekwa hapo hivyo kiraya.
Kuna shetani ya ngono.
Kuna shetani ya ngono kiraya. Alafu ukipigwa, unapigwa akiambia mademu wa huko hivyo.
Eh. Eh. Mm.
Unajua wasichana wanaweza penda mtu na wajui ni mtu aina gani. Alafu unajua ana target jo na lenga hiyo you guy. Jo hata haku weekend to the
Sio, ni kumame, ni kumame.
Eh. Eh. Ataget sehemu nyeti.
Anataka kuku weekend jo you guy.
Eh.
Watu wengine wanapigwa haga, wewe unaambiwa hapana.
Mm.
Kifudifudi.
Eh, mimi unigonge watoto na kataji. Like watoto hawana dhambi.
Jo.
I know the sins of the father shall visit the children.
You guy unasema kugongwa ama kukanyagwa jo you guy ni kiraya.
But no.
Pepo iko hapa, pepo iko hapa.
Eh. Eh, mimi naweza amka na pasta. Ah, hiyo siwezi taka kujua hizo. Eh, jo. So ni Pastor Kintu jo.
Mm.
Pastor Kintu amekuwa kitandika raya. Lakini watu wache kukatiana kwa church jo, cause nakuwaga ni aibu jo.
Are you guys unajua wazuri wanapatikana kwa Yesu.
Unajua?
Hujaisikia hiyo msemo?
Nishaisikiaga jo. Eh.
Wazuri wanapatikana kwa Yesu jo you guy.
Yeah. Oh, na wale wabaya ndio wanapatikana kwa shetani.
All over.
Yeah, kuna hizo za obvious.
But,
Eh. So tukitoka hapo wacha tuishie kuna story yake Kabuda. I don't know how true this is, eh? But inasemekana kuna kabuda fulani kalikuwa kamechoka kuargue na wife.
Mhm.
So after kuchoka kuargue na wife, kakaanza kupretend kako deaf. Na cheki.
Mm.
So ka pretend kako deaf for very many years. Mpaka wife, juu wife amekanoki, akaamua wacha lines learn sign language.
Mm. Mm. Mm.
Alafu after wife learn sign language, kabudaka kasema iko nene jo.
Mm.
Mi saizi jo siwezi ona. Yeah. Alafu sijui nini ili happen, wife akakuja jo akanotice hii miaka yote ifala imekuwa ikisikia jo, imekuwa tu ikipretend.
Eh. Eh. Eh.
Sasa unajua nashindwa jo kanafikangaje hapo.
Mm. Mm.
Mr. Ian, acha tuanze na wewe jo. Na labda tukikuuliza hii swali tunajua una heal jo, isikuwe tena
Mm. Mm. Mm.
We don't want comments.
hatutaki comments jo.
You guy, you guy.
You're still healing, we know.
Sawa.
And we wish
Nilisikia men na there's a study ati kuna kuanga na condition.
Mm.
They can decide to ignore
Yes.
kila kitu chenye wife anasema. As in, anaongea wewe usikii.
Umemchapa block.
Umemchapa block na ujui. So hii raya maybe ilikuwa ime happen ikaendelea hivyo for long, for long. We are dealing with a severe case of that condition. Ni vile nimesahau
Oh.
Mm.
kuangalia. But I'm not saying it's na improve.
Oh.
Mm. Mm.
But there are some instances unasikianga umeongeleshwa na unasema ye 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 ye
Yeah. I think you happen kwa sisi wote.
Mm.
ye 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 ye
'Cause mi kuna time uchoma.
Mm.
Like
uko ye.
Mm.
wife anaweza kuwa na bonga na mimi, sisikii chochote jo.
Mm.
Mimi niko tu shughuli zangu.
Mm.
Na si ati anabonga kitu ya upuzi, ni ile tu sisi siwaga
Mm.
Iko
si concentrate na kitu moja. Tuseme kama mimi na cheki Arsenal hivi. Niko na tension, nimekaza rasa, nime nini. Akikuja hapo sijui na story, mimi yeah.
yeah,
Na cheki. Lakini aka kabudai na kaka alikuwa kamechoka tu.
Alafu
Ah, hiyo ni
sa unajua maybe ameifanya hivyo for so many years. So kako like, huyu ameresort for nini? Ameresort to sign language. So hakuna nini time ya kuongea, hata kuwa ananibongesha. Sawa.
mm.
Sawa.
Jo, kanaenda hivyo jo. So Mr.
Mm.
Rapture, nini zafikisha mtu hapo?
Kananuka. Kananuka, unajua my wife, you guy, ile kitu inakuwaga painful ni bedroom matters. Hiyo inafanyaga una switch off kabisa. Kama vile tulikuwa tunabonga tukianza update ya weekend. Kama uko handicapped kwa bedroom, unajua unaweza kuwa handicapped maeri. Na huwaga ina come up kwa conversation zote jo. Hata ukikosa kulipa rent unasikia ndio maana hujiwezi.
Unashindwa ni gani hizi?
Na unajua mawife wanaga break kiraya. Na hata kama wageni wako hapo hivyo. Umesema nimeshiba. Ah, ndio maana hujiwezi, yani ni kiraya. Inafika mahali tu una block hiyo conversation forever. Ah, kuanzia leo Mungu nisaidie. Hiyo maneno ingi kwa masikio tena. Inakuwa ni kiraya.
Inaitwa peace of mind.
Inakuwa ni kiraya. Peace of mind kabisa unaidevelop.
Na
Alafu sasa wife anaenda ana learn sign language. Kwa nini hujiwezi nafanya sign language?
Because anataka lazima muongee.
Lazima muongee, lazima mfanyie huko.
Alafu unajua shida ya sign language ni hata kama uelewi yote.
Mm, mm, mm.
Yeah.
Eh,
Sasa unajua wife anabonga na wewe.
eh,
Alafu uko like sielewi lakini hiyo sign naijua.
Sielewi, but yeah, the
Hiyo
eh.
signs are very clear.
hii si sign ya heshima.
Eh, eh.
Na cheki viongozi, si watu utemea nikaa tujui sign language.
Mm, eh.
Tunajua jo, hii ni hauleti maendeleo. Inakuwa tena ni vita jo.
Inakuwa ni vita sababu najaribu kufikiria kama kuna raya maybe ilikuwa na inamezea, unajua. So unajua kuna watu wanajua hizo sign language na kuna watu unajua kuna raya zinajua raya deaf jo. Raya zinajua raya deaf kabisa kabisa. Ikuje imeze hii raya jo, aimezei jo. Na wife amekuwa maybe for 3 years anajifundisha sign language jo kira.
Lakini pia wacha tuseme kweli, huyu wife alikuwa antirada.
Eh? Mm. Mm. Ah.
Ajua kwa nini?
Ah.
Si raya ni deaf.
Ah.
Yeah.
Enda tuko nyuma ugonganishe sufuria mbili vizuri. Aja kuna ile hawezi ignore
Huwezi ignore.
Eh.
as long as 'cause unajua vitu kama like zinakuanga the five senses.
Mm.
Mm.
Lakini wanasema tuko na more than five senses,
Mhm.
Mhm.
but now the five main ones hizo sijui taste,
Mhm. Mm.
Mhm.
whatever, sight, like your hearing, etc.
Mm.
Wagaziko there for survival. Unajua hivyo?
Mhm.
Mhm.
More than anything.
Mhm.
Otherwise ingekuwa mkono wako kaa haina feeling, Uzashika moto, moto iban mkono yako bila wewe kumove mkono, ama uanze kuban bila wewe unajua.
Mhm. Mm.
So that's why una need ku your touch, blah blah blah.
Mm.
So kaira yeye ina pretend sijui miaka ngapi haisikii, gonganisha sufuria mbili huko nyuma, at some point ita react.
Mm.
Ama time imedoze, time imedoze, kwa mchana inaweza kuwa iko rada, iko like hata nini gongwe, hata nini gongwe, lakini time imedoze wanaweza fika level fulani alafu kuja hapo kijana yeah, uko like we si deaf.
Eh? Eh. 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 Eh, ama gunshot you guy.
Wife alikuwa antirada.
Unajua gunshot naye inatoa hiyo deafness jo immediately jo kiraya. Ikichapishwa kamoja labda uko na mama mko mahali maybe kwa super and then raya za kawaida ziingie. Kila mtu ulale chini. Unajua hizo raya.
Eh.
Ichape kamoja yenyewe alikuwa antirada because huwezi kuwa deaf kwa gunshot you guy.
Alikuwa antirada jo, si ndio?
Mm.
Mm.
So hapo alikuwa antirada, lakini still na try kuimagine hiyo situation Kenya, like a Kenyan couple, wife akuja discover we si deaf jo, sinta ni aibu.
Alikuwa antirada. Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. Ah, inaweza kuwa ni aibu jo kiraya, inaweza kuwa ni aibu.
Hapo natafuta dramatic ways.
Mm. Mm.
It's a miracle.
Mm.
Nasikia hii ati it's a miracle.
Mm.
So
Ama una nini?
Uko like
Unaamua kwenda crusade vile tulikuwa tunasema. Kwa pasi. Mm.
kudeclare healing.
Ukijua tu mama amejua, unaenda tu crusade jo kiraya. Ile inakuwa televised kwa TV. Uko hapo kiraya.
Tunaona ukiokotwa mabali.
Sign language tu kiraya ni masikio.
Uko like
Unamwonyesha au sikiangi?
Unamwonyesha
ulikuwa umesema ni sikio gani? Toka. Toka.
Lakini shida pia nini, unaweza pigwa kibare.
Toka.
Unajua mtu ugongwa mahali ni msika. Unaweza kuwa vibare na akina ng'ang'a. Toka ni masi. Lakini afadhali upigwe vibare na wife asijue ulikuwa na pretend. Juu mimi naona akienda tu kujua ni crusade tu kiraya.
Mm.
Siwezi cheka na crusade jo kiraya.
Yeah, lakini inaweza kuwa nini, inaweza tolewa pia zingine za ajabu.
Mm? Mm.
Kaka pasta, mapasta wanasema ujui ati huyu amesema nini, ati asikii.
Mm. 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 Eh.
Sasa silete bibi tumekea kwa matako tu. Apige duru kidogo. Apige duru kidogo tujue.
Eh. Eh.
Hii guys hizo.
Eh. Alafu unajua mm.
Kama unasikia, yani ndio kupretend kitu kama hiyo ni hard sana.
Mm.
Kupretend.
Kwa sababu itabidi situation wasana discuss kitu
Ah, mm.
Mm.
Eh.
ni funny, hauwezi cheka.
Eh. Eh.
Hawezi.
Wewe try imagine una pretend wewe ni deaf,
Hawezi. Mm.
Eh.
alafu ira yeye itokee, alafu tena zile zake za ovyo.
Mm. Eh. Eh.
Alafu
Eh. Eh.
ira yeye nasikia je.
Eh.
Si ni kama zile raya zilisemaga ziko outside the country.
Mm.
And then COVID or nini.
Mm.
Nini kap?
Flights zikakuwa cancelled after COVID. Si lazima unajua lazima ukae Europe.
Eh.
Na uko Githurai.
Cause flights zimekuwa cancelled.
Si huwezi.
Hii inaweza kutolea, sijui understand, za kutolea nimekuja na cargo plane jo.
Eh. Eh.
Ah, all flights juu pia cargo zilikuwa wase wakuwaga.
Eh.
Enyewe jo.
Yeah,
Mm.
Lakini unaweza ishi kwa hao jo.
eh?
Hiyo unajua raya zenye hazisikii ziko na maselebo wao.
Mm.
Una ile time unaangalia mbulu, so unajua kuna raya inaongea na watu hawasikii na kuna raya inaongea na watu wanasikii.
Mm.
So kupretend wewe ni fan wa hii raya ndogo iko hapa na mamako unajua ni ngumu mbaya. Juu labda kuna kadem kanasoma news kameweza unakasikiza. And then unajua pia mama anaangalia kwa unaangalia hiyo raya iko hapo chini.
Mm. Mm.
So ni ngumu sana, ni ngumu sana. Mm.
Juu kuna news zinakuanga interesting,
Alafu
Mm.
eh?
Hapo Kome hajasema vizuri.
Eh, maybe inaweza kuwa shocking, inaweza kuwa funny.
Eh.
alafu unajua shida ni how come to soma news?
Mm. Eh. Eh.
Unaweza unajua pretend na understand
Eh. Eh. Kale ka.
kile kitu kanafanya. Then siku moja cause umezoea kupretend ikuwe hakako, but brain yako
Eh. Eh. Eh.
so uko hapo umesikiza news na kwa
Eh.
Jamaa wako hayuko.
si ndio jo?
Eh.
Wife anashindwa jo ni gani hizi jo.
Eh. Inaweza kuwa ni more fire wallahi.
So imekuwa ni the weekend update episode 3. Ziraya zimeleta za ovyo. Raya ingine imeniuliza ati what do you want the government to do for you?
Eh.
But, eh.
Alafu yeah jo, so vile tuliambia wasee,
Eh.
Mm.
kuna vitu su joke juu yake hapa, zile watu wa kawaida jokigi juu yake, si ndio?
Mm. Yeah.
That's why like inabamba watu wengi. So usikuwe the sort of person ule unakuwa offended on behalf of other people.
Yeah.
Na kama ni therapy kama mimi vile Ian amenikosea heshima, itabidi John aende therapy.
Mm.
Hey, hadi unasikia hiyo raha imenikosea heshima.
Eh, bana. Juu sasa unajua ukianza kudemonstrate stories za thirst in your eyes
You guy, lakini tunajua
Yeah.
and you're the only one here na specs.
Acha zako tu. Kwanza talking about thirst in the eyes, mlicheki hii clip nini?
Mm.
Kuna nini? Hii clip ilikuwa ina go round ya presenter wa TV station ya Kisapere.
Mhm.
Ya
Yeah.
Eh, eh,
Kanyau.
Mm.
Kanyau.
eh.
Mm.
So dem ameng'ara kitu tight jo mpaka inaitwa ni mguu, ni kidole cha mguu.
Kidole cha ngamia.
Kidole cha ngamia.
Mm.
Kidole cha mguu wa ngamia.
Mm.
Camel toe iko tu hapo jo.
Mm. Mm.
Mpaka dem mwenyewe ana
Kiko tu.
Imetokezea.
Mm.
notice, ana move.
Mm.
Mpaka unashindwa jo, siku hizi news inasomwaje jo.
Siku hizi news jo ni keraya jo. Ah, siku hizi news jo ni keraya. Kwanza hiyo yenye umesema siku hizi mamanzi.
Mm.
Manze jo anakuja jo.
Mm.
Mguu ya ngamia jo you guy jo inaonekana.
Juu unacheki
Alafu unajua I think nijua najua target market.
Mm?
yeah.
Kwa sisi
Mm.
Mm.
hatuwatchigi news, kwa
Mm.
Mm.
sisi ni wase tunafuatiliaga news kwa Twitter
Yeah. Mm.
Mm. Mm.
na vitu sawa. So ukaga chini kuwatch news
Eh.
Mm.
ni tubuda tule
Eh.
Nitubuda.
Eh.
ameishi na wife wake
Eh.
Eh.
miaka 2 hajaona mguu wa ngamia.
Eh.
Yeah.
Na ulala kwa bed moja jo.
Eh.
Eh?
Kidole cha mguu wa ngamia jo imefunikwa.
Eh. Imefunika alafu unajua nini, siku hizi si kaa kitambo. Kuna vernacular.
Mm.
Eh. Sasa labda hiyo mguu wa ngamia iko kwa presenter wa Kisapere na wewe ni kamjaka. Sasa wife anashindwa nini hii Jaira yeye inaelewa Kisapere. Hapana bwana, hii nataka nijue vile Ruto anataka. Iko.
Tuliamua kila mtu ajue lugha.
Je.
Jitetea vile UDA ishachukua gava.
Mm. Mm.
You guy.
Juu pia nilikuwa nimecheki news fulani za NTV hizi za jioni.
Eh.
Siku hizi hata si desk, wameondoa hiyo desk.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni kale katebo na tustool tuwili, lakini sasa huu female nini anchor vile amedunga, you know you cannot,
Wanajua target market.
bana, siku hizi hata desk si marketable,
Mm. Tubuda. Mm.
Lakini pia unaweza understand.
wanaiondoa.
Unajua pia maybe news inaweza kuwa depressing.
Mm.
Mpaka unajua kuna time ile life inaweza kutandika, like the only thing keeping you alive ni ngono.
Mm. Mm. Mm.
So at least kuna news presenter sexy, at least unasema bei ya unga ni mbaya lakini ngono bado ni bure.
Eh.
Inaweza fika hiyo level jo. Like life inakutandika mbaya jo.
Eh.
So yeah, but wamekuwa wakidress design zingine.
Mm. Mm.
Jo, mpaka unashindwa kunaendaje. But sasa vile tu nimesema target market jo.
Mm.
Si at watch news. Hiyo
Mm.
Yeah.
clip bila hiyo kuspreadiwa on social media hata tungeiona.
Mm. Mm.
Ah.
Hata nilikuwa nashangaa kwa nini wanitumia clip ya Inooro.
Mm.
Yeah jo. Sinakwambia jo, niona tu raia imeandika kanyau.
Mm. Mm.
Kanyauka, unajua kanyau?
Niko like
Mm. Alafu sasa unajua hiyo sasa ndo kwa Kisapere. Hiyo kanyau kama manzi wageme wa nice up to the fullest.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ah, unajua ni ya Kisapere.
Oh. Oh, because najua si wanamaanisha pussy.
Mm. Mm.
Mm, mm, mm.
Yeah. So unakaita tu kanyau.
Ai, mpaka tushore tu huko Nyahururu.
Kazi.
Nikana kanyau. Yaani ni kera. Ni kera.
Nakupatia kanyau.
Kanyau nataka kanyau. Ni kiraya.
Na kanyau fanyaga watu wanachoma jo.
Inabidi je you guy.
Kanyau.
Unajua usipochoma hauko serious enough.
Yeah.
Hiyo tu ndo sheria ya mapenzi je you guy.
Yeah,
Lazima uchome jo. Mm.
lazima ukuwe tayari jo.
Na lazima kuwe tayari kuchoma.
Choma jo. So hii imekuwa ni episode 3 ya the weekend update. Na vile tulisema kuna raya mbili hapa zinatoka farthest kiasi. So kama nini, raya, unajua ndio unatoka gafa jo.
Mm?
Yo trans yako at this time jo, kuna raya inajiita AMG kama Benz.
Yeah. Mm. Mm. Mm-hmm.
Niambia jo, make sure jo Mr. Rapture jo amepata ka Ferrari kakufika jo.
Ah, asante, asante Mr. Ben.
Yeah, azi Mr. Benz jo, AMG, AMG.
Oh, Ben. Oh, Benz.
Unasikia hiyo? Ila inaitwa nani?
Mm.
Ni jina za Kisapere
Mm.
Mhm.
but zinatengeneza AMG.
Mm.
Check your design.
Mm.
So tuseme maybe ni Anthony Maina Githoko.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Hii za jo AMG sijui whatever hiyo nini.
Ah.
Mm.
Mm.
But ni yake, so kwa Truecaller yeye ni AMG
Mm.
Aha.
Mm.
kama Benz jo.
Yeah.
Oh.
Ah.
Okay.
So at least
Shukran Benz.
Yeah.
abe si ndio je.
Mm. Mm. Na.
Amfanya hii raha imefika hapa. Ila ingine inaitwa hii nilibidi tu itembee jo. Hii ndio pole jo.
Mm. Mm. Na need kuunblock wase.
Si ndio?
Mm.
Si ndio jo.
Mm.
Tuki imekuwa ni episode 3.
Yeah.
Yeah.
Yeah jo, so tuna ni episode 3 ya the weekend update. Msijali, Hatujabonga juu ya the Supreme Court juu decision haiko ime come out by the time tuna record, but by the next show, kila mtu by the time na watch hii show, decision ishatokea, watu washajua, so tutaanalyze the decision on the next show, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Episode 4, yeah.
Mm.
So tukimalizia tukiwika wazi wazi jo, wazi wazi
Wazi wazi wazi wazi wazi
Wazi.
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 Ang'eyo ni awuoyo taka taka, nyako atemo mana pakia paka.